Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Mkuu wa wilaya ya Kinondoni Godwin Gondwe kwa kushirikiana na Cocacola leo wamegawa meza kwa wamachinga ambao waliagiza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan wapangwe katika maeneo mbalimbali ya Dar es Salaam ili kuwa katika muonekano unaostahiki. Pamoja na hayo, Godwin Gondwe ameagiza DAWASA pamoja na viongozi wa halmashauri kuhakikisha vyoo vya wamachinga hao vinafunguliwa ndani ya siku 3 kutokea leo. Wakati DAWASA wao wakipewa saa 28 kuhakikisha maji yanafika katika eneo la Mwenge na wamachinga wanaendelea kutoa huduma zao kama kawaida.
Mheshimiwa Rais, popote ulipo, sisi wana Kinondoni na wasaidizi wako tunasema asante sana na tunawashukuru. Leo hii tupo hapa na Cocacola wamekuja hapa kukunga mkono wewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asante sana kwa kuwapenda wamachinga. Mama Samia oye! Ndugu zangu, mwenyekiti wa machinga Abdallah Dula Boy amezungumza mengi na ametuomba mengi. Mimi nataka niwaahidi tu kwamba tutaendelea kuboresha maeneo yaliyotengwa kwa ajili ya machinga kwa kushirikiana na wamachinga. Hatutaamua sisi wenyewe, tutashirikiana pamoja ili tuhakikishe kwamba adhima kubwa ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wilaya ya Kinondoni inatimia. Katika uainishaji wa masoko hayo tulitembea pamoja na viongozi wa machinga wilaya ya Kinondoni. Kuna maeneo walisema hapa sawa sawa na maeneo yote walisema kwamba hapa si sawa. Mimi mstahiki meya, mkurugenzi na katibu tawala tuliyaacha kwa mustakabali mzima wa wamachinga wilaya ya Kinondoni. Nawapongeza sana viongozi, asanteni sana kwa kutoa ushirikiano. Lakini lingine ni kwamba kwa meza hizi ambapo leo hii tunazipokea ni mwendelezo wa mapinduzi makubwa sana katika tasnia hii ya wamachinga na katika hatua ya kuboresha uchumi wa wamachinga, katika urasimishaji wa wamachinga, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa wamachinga wilaya ya Kinondoni kwamba kama alikuwa watambuliki tambuliki hivi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais kawatambua na sisi tunaendelea kuwatambua. Leo hii Cocacola wameleta hapa kwa sababu wanajua mnapatikana soko la machinga Mwenge. Maana wanatuuliza machinga wako wapi? Tukawaambia wako Mwenge. Mwenge sehemu gani? Soko la machinga Mwenge. Cocacola imekuwa ni rahisi. Umoja wenu ndio nguvu yenu, endeleeni kuwa wamoja. Mkiwa wamoja, Cocacola atawaona, si leo tu, jana, leo na kesho. Makofi kwa Cocacola. Ndugu zangu, katika yote haya vile vile serikali hii imeendelea kutoa 10% kwa ajili ya wajasiriamali wote wadogo na wakati, kuhakikisha kwamba uchumi wao na familia zao zinakuwa. Sisi Kinondoni, mapato yetu ya ndani kwa mwaka jana tumekusanya kwa 96%. Makofi kwa mkurugenzi na mstahiki meya, maana sisi tunasimamia kwa pamoja. Tumeibuka kwamba ni moja ya wilaya za mjini ambazo zimefanya vizuri sana mapato, na tumaini Mheshimiwa Rais tutaendelea kusimamia ukusanyaji wa mapato, kwani tunafahamu tunapokusanya mapato vizuri ina maana kwamba kuna fedha nyingi itaenda kutoa ile 10%. Mwaka uliopita serikali ya wilaya ya Kinondoni kupitia manispaa imetoa 10% bilioni 3.9. Makofi kwa halmashauri ya Kinondoni. Tumetoa vifaa, tumetoa mitaji na wajasiriamali hao ambao ni machinga wanaendelea. Naomba niwaambie katika mapato yanayokuja ya mwaka 22/23 sisi Kinondoni tunategemea kukusanya bilioni 57. Makofi kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Maana katuelekeza kukusanya mapato haya, maana ni kwamba tutakuwa na uwezo wa kutoa 10% bilioni 5.7 kwa ajili yenu wa machinga. Jamani, dogo hilo. Dogo hilo. Sasa ilibakia DAWASA kuweza kuweka maji. Wiki iliyopita nilitoa maelekezo kwa DAWASA kuhakikisha kwamba maji yamefika ili muweze kupata huduma hiyo. Nasema tena DAWASA, nawapa siku moja maji yafike pale kuanzia sasa hivi. Natoa saa 28 DAWASA maji yafike soko la machinga Mwenge ili kazi iendelee. Lakini vivyo hivyo natoa siku 3 kwa afisa biashara wetu wa Kinondoni. Naomba asimame Shedrack wote. Shedrack msaidizi na afisa biashara simama pale. Najua ni majembe, awapigeni makofi. Kazi mlioanza kufanya ni kazi nzuri sana. Tumewapanga wote wa machinga. Tukiwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nikiwepo mimi hapa, akiwepo Songolo Mnyonge mstahiki meya, akiwepo katibu tawala Stella Msofe na mkurugenzi Hanifa Hamza Selemani na wakuu wote wa idara na watendaji wote wilaya Kinondoni. Sasa basi, Kwenye hiyo dogo ambayo nikamkia tu, sema mkia tu, siku 3 kile choo kianze kufanya kazi. Na mimi naanza kuhesabu kuanzia leo, siku ya kwanza, kesho siku ya pili, kesho siku ya ngapi? Ya tatu. Machinga. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yako inakuwa imeisha hiyo tayari. Ili pakae sawa sawa, naomba mkae tafadhali. La kupata shade, ndugu zangu.
Kundi la kwanza ni Cocacola Kwanza. Napenda sana kuwapongeza kampuni yangu. Siwezi kujifaharisha zaidi ya hivi. Ni kampuni ambayo sio tu kuburudisha, tunataka kuinspire moment zote za Watanzania. Unauza bidhaa zako, lazima tukuguse. Unataka kujiongeza kimtaji na kibiashara, lazima tukuguse. Ni kampuni ambayo kwa kweli ni kampuni mzalendo, tunasema kama kuna binadamu wazalendo wa taifa hili, Cocacola Kwanza ni kampuni mzalendo namba 1 wa Tanzania. Kwa pongezi kubwa sana kwa uongozi mzima wa Cocacola ukiongozwa na ndugu yetu Ungu Sule na wafanyakazi wote. Pongezi za pili ni kwenu nyewe ambao tumekuja kuwaona leo, wamachinga wa Mwenge. Na sababu yangu maalum ya kuwapongeza ni nguvu kazi, ni vijana, bado mna energy ya kutosha. Mngeweza kuamua kuelekeza nguvu yenu kwingineko. Sisi tukasema hapana, kwa sababu wameamua kujitafutia riziki yao kiuhalali, na sisi tuwape zana na nyenzo halali ziingie kwenye mikono sahihi. Ama nasema uongo? Vijana ambao tunawaona hapa wangeweza kuamua kuchukua nyenzo zisizo sahihi na nguvu zao wakazitumia visivyo sahihi, nadhani tungekuwa tunakimbizana sasa hivi mheshimiwa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuamini kwamba ni nguvu ya sasa, nguvu ya miaka ijayo, na mnaiweka katika mazingira sahihi. Hongereni sana na tutaendelea kuwasupport. Pongezi za mwisho ni kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini leo kwa uongozi wa Kinondoni, kwa vision hasa. Pongezi yangu kwenu ni vision, ni ule vision yenu ya kusema tuwaweke pamoja. Kuna advantage nyingi sana za kuwa pamoja. Leo Cocacola wasingeweza kumtafuta mmoja mmoja kusema tunatoa support ambayo tumeitoa. Ni ngumu sana. Tungeweza, lakini jitihada ingekuwa kubwa zaidi ya ambavyo imekuwa leo.